Mtu anapopotosha. Katika taarifa ya msemaji wa upinzani anazungumza kwamba tulianza kutoza tozo Januari 2011. Si kweli. Tulianza Julai 2013. Anazungumza bilioni 400. Si kweli. Mzungumze hoja ya ukweli kusudi huyo tunayemuomba mwenye chungu tunayemtaka awezi kutupa kile kinachostahili. Takwimu zilizotumika za EWURA si sahihi. Mafuta yanayoingia nchini, ngoja nikueleze. That is my job. Mafuta yanayotumika nchini, yanayoingia nchini KOJ na SBM, kuna transit product, kuna JTA1, kuna HFO, hayatozwi tozo. Kwa hiyo mzungumze uhakika. Hiyo siisomi, ni uzoefu wangu ambao nimefanya kazi nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nende kwenye kamati ya nishati. Michango yenu kamati ya nishati, nakubaliana nanyi mapendekezo yenu kuhusu pesa, na nakubaliana na mheshimiwa mbunge aliyesema kwamba kwa sababu mahitaji ni makubwa, kila sehemu wanataka umeme, tukubaliane tuongeze tozo. Ni juu yetu sisi wabunge. Amekueleza Mheshimiwa Maliba kwamba tozo zote haziwezi kuzidi bilioni 150. Kama tunatambua wananchi wetu wanataka umeme, basi tuongeze zaidi. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la umeme kwamba wengine wanabaguliwa, wengine wanacheleweshwa, tumetatua hilo. Tumeanza kitu kinaitwa Model Purchasing, Power Purchasing Agreement. Mzee Kayombo, tumeanzia MPPA. Kwa hiyo utakuja utapewa modeli ya Power Purchasing Agreement, utajiondoa mwenyewe. Lakini ngoja niwaambie, ubaguzi ulikuwepo. Na kwa nini ulikuwepo? Ulikuwa ni wa makusudi. Kuna watu walidhani nchi hii ni shamba la bibi, wakawa wanakuja na tarifu za juu, walikuwa wanakataliwa na wataendelea kukataliwa. Uje na bei ndogo utaruhusiwa uzalishe umeme, ukija na bei kubwa, ili sio shamba la bibi. Kama ni watoto wa marehemu wamekuwa sasa wanadhibiti mali yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nende kwenye hoja za wabunge. Mheshimiwa, hoja za wabunge, sina muda. Hoja za wabunge katika ukurasa wa 20, katika ukurasa wa 20 wapinzani msisahau, mpitie swala la TANESCO. Zabuni iliyotajwa PA 106, namba yake halisi ni PA 030. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu ya kwanza ya mwaka 2013, ulitengewa shilingi za Kitanzania milioni 400. Katika mwaka 2014 mradi ulitengewa shilingi za Kitanzania bilioni 3. Hivyo mradi huu haujakiuka sheria za manunuzi. Haya maneno ni njama za kuonyesha kwamba TANESCO haifai. TANESCO ndiyo General Electric ya Tanzania. Kama una matatizo na mtu, mtu aondoke, lakini TANESCO ndio General Electric ya kwetu. Kwa hiyo anayeandika hawe na habari za kina, na hatuna uhasama. Njoo mniulize, ndio zamana niliyopewa. Kama unataka kujua TANESCO uje uniulize mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini REA Phase 2 na REA Phase 3. Niwaeleze ndugu wabunge wenzangu, tunakwenda REA namba 3. Tunawaomba ili twende vizuri. Mheshimiwa Waziri ameelekeza hoja zenu zote tuzipeleke wilayani. TANESCO wachakate vijiji vilivyorukwa, tumeshaainisha, tutaleta transformer 4000, tutadondosha umeme, lakini inategemea na upatikanaji wa pesa. Baada ya kuainisha, tunasema shule zote zitapata, wigo mdogo utaongezewa, lakini yote mapenzi yetu yanategemea na rasilimali ambazo sisi tutaweza kuzikusanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda sio rafiki, nizungumzie hoja za wabunge. Hoja za wabunge, nimshukuru Mheshimiwa Selemani Zedi, mshukuru Mheshimiwa Badwell, wamezungumzia miradi yenu yote hiyo itatekelezwa. Miradi yenu yote hiyo itatekelezwa. Na kuna kasi ndogo ya usambazaji wa umeme. Kasi ndogo ya usambazaji wa umeme, Mheshimiwa Waziri wa Fedha amezungumza. Pesa zitapatikana na tunasukumana kwenda kupeleka umeme. Mimi la kwangu binafsi napigana umeme uende Momba. Tumeandika waziri wa mali ya asili amekubali kuruhusu umeme msitu ufyekwe twende Momba. Kwa hiyo swala la Momba halina matatizo. Nizungumzie ukatikaji kwa umeme. Ukatikaji wa umeme Biharamulo, Mheshimiwa Ambasa naona ameondoka. Biharamulo niliwaambia tarehe 4 mwezi wa 6 nawasha umeme, nimeshawasha. Mpanda kuna suluhisho inakuja, Ngara kuna suluhisho inakuja. Bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengine hayatoshi, nitayaja.
Asante.